Kuhusiana na ibada ya siku tatu Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi, baada ya kuongezewa nguvu ya utajiri. Na leo tumefika huku Sing'isi Mlimani ambako tumekutana hapa na mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani mama?
Kwa majina yangu naitwa Taspora Jacob Lisanja.
Ni mara ngapi hasa unakumbuka ama ni toka lini umeanza kuhudhuria huduma ya ukombozi?
Nimehudhuria kama mara nne, lakini sehemu mbalimbali panapokuwa kuna mkutano.
Kama mara nne. Sasa hebu tuambie kabla tujaanza kuzungumzia ibada ya kesho kutwa Alhamisi, ni kwa kiwango gani ulimuona Mungu kwa kipindi chote hicho ambacho umehudhuria pindi ulipokutana na mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akyo, mabadiliko gani, kama una shuhuda yoyote uweze kutushirikisha?
Nina shuhuda kidogo, lakini sio kidogo, kwa sababu changamoto ambayo niliokuwa nayo, namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kufika kwenye huduma ya ukombozi.
Ndio. Ndio. Naam.
Ingawaje kwa mara hiyo ya kwanza sikuweza kukutana na mtumishi, lakini nilipofika pale Mungu alinitendea ambacho nilichokuwa ni changamoto ambayo nilikuwa ninayo, Mungu alinitendea.
Ndio.
Nilikuwa nina mtoto ambaye ananisumbua, alikuwa atulie, alikuwa hataki kwenda shule, lakini nilienda pale tu mimi nikamsihi Mungu, nikamuomba Mungu, yule mtoto Mungu akamsaidia.
Ndio.
Baadaye tena nikaja nikapata tena mtoto ni kama wa kwangu tu, alikuwa tena naye ana changamoto hivyo hivyo, lakini nikawa nimemshirikisha Mungu.
Ndio.
Nashukuru Mungu kweli sasa hivi yuko shuleni.
Yupo shuleni.
Yuko shuleni sasa hivi na anaendelea vizuri.
Sawa, sasa ni miongoni tu mwa ushuhuda ambao umekuwa nao na umetushirikisha hii. Mtumishi wa Mungu ana ibada ameandaa, amepewa maono ya kuandaa ibada ya siku tatu, Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi, ya kuongezewa nguvu ya kupata utajiri kama mstari wa Kumbukumbu la Torati 8:18 unaosema kwamba mkumbuke Bwana Mungu wako kwani yeye ndiye akutie nguvu ya kupata utajiri. Ameandaa ibada kubwa hiyo. Umejiandaje kuhudhuria ibada hiyo ya siku tatu?
Nitamuomba Mungu sana anipe nguvu, anipe na uwezo wa kufika, nisije nikazitegemea akili zangu mwenyewe wala nguvu zangu mwenyewe.
Ndio. Naam.
Nitamuomba Mungu anisaidie niweze kuhudhuria ndani ya hizo siku tatu.
Ndani ya hizo siku tatu, hebu pata nafasi ya kualika majirani, rafiki, ndugu ambao unatamani Juma Alhamisi, Jumaa pamoja na Jumamosi uambatane nao.
Wa kwanza kabisa ambaye nitamuomba tuambatane pamoja, nitamuomba mume wangu Amani Kitomari, nitamwalika pia na shemeji yangu Ayubu Kitomari, lakini pia nina jirani yangu Damari Nasari.
Ndio. Asante sana, ubarikiwe mama.
Amina, na wewe pia.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tunaendelea na ziara yetu ya kuzungumza na watu mbalimbali, ikiwa hii ni huduma ya Ukombozi TV. Na mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, kama tulivyokuambia bado kwamba tupo na ziara kama huduma ya Ukombozi TV katika kuhakikisha kwamba tunawafikishia habari njema watu wa Mungu juu ya ibada kubwa ya siku tatu ambayo itaanza Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi katika ukumbi wa huduma ya Ukombozi. Na tumefika hapa, tumekutana na dada. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani, kutokea wapi?
Kwa jina naitwa Riziki, nimetokea Sing'isi.
Riziki kutokea Sing'isi. Unakumbuka kwamba ni mara ngapi mpaka sasa ulishawahi kufika huduma ya Ukombozi?
Huduma ya Ukombozi nimefika mara nyingi sana. Hata juzi tulikuwa kwenye kongamano la mwisho nilihudhuria pale Kikatiti.
Sauti kidogo wakati ulikuwa pale Kikatiti, umehudhuria katika kongamano hilo kwa sauti kidogo. Pengine unakumbuka jambo lolote ambalo Mungu alishawahi kukuvusha, umeshawahi kutendewa pindi ulipofika huduma ya Ukombozi?
Mimi kweli namshukuru Mungu, nimefika pale. Mtoto wangu alikuwa anaumwa, alikuwa na shida ya tumbo. Ila kweli kupitia huduma hiyo naona sasa hivi anaendelea vizuri. Ndio.
Anaendelea vizuri. Na unatamani kwamba kuendelea kuhudhuria ili Mwenyezi Mungu aendelee kumfungua siku hadi siku.
Ndio, natamani sana.
Sasa Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi kutakuwa na ibada kubwa pale, ibada ya kuongezewa nguvu ya kuinuka kiuchumi na kwa kiutajiri kwa ujumla, kama Kumbukumbu la Torati 8:18 linavyosema, mkumbuke Bwana Mungu wako kwani yeye ndiye akutiaye nguvu ya kupata utajiri. Umepanga kujiandaa ama umejiandaa kuhudhuria ibada hiyo?
Ndio, tutamwomba Mungu atupe kibali. Ndio.
Utamwomba Mungu akupe kibali. Hebu alike ndugu jamaa na marafiki ambao unatamani kwamba Mungu awape kibali na muhudhurie katika ibada hiyo ili mkafungulie kama maelfu ya watu watakapofunguliwa watakapofika siku ya Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi.
Namwalika Roda popote alipo. Namwalika Mama Aneti hapo.
Ndio.
Namwalika mama mkwe wangu. Namwalika mamangu mzazi.
Ndio.
Ndio.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, leo tulikuwa maeneo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikisha habari hizi njema. Tulitokea Tengeru na kupita baadhi ya maeneo na sasa tumefika hapa ambapo tunafikia tamati. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera alikuwa Enoch Kio. Naendelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Huduma ya Ukombozi TV. Hakikisha una subscribe, kulike na kuwa karibu na sisi kila wakati. Mimi ni Imani Michael, tukiripoti moja kwa moja kutokea maeneo haya.